Anakuja mimi niko live.
Eh.
Ah,
Ah, wewe tu ndo uelewi.
Ah. Tusharuka sana.
Oh yeah, that's really good stuff. Sasa mimi wakati yuko hapa ama wakati wimbo huu ambao unaimbwa nikawa namuona Dayna Nyange ana swing namna hii. Nikasema hivi tukija kuanza kuzungumza hapa nataka nimuulize ngoma gani ambayo akiisikia anamuona mume wake.
For Life ya Moses Bliss.
Okay, For Life
For life.
Yeah, Moses Bliss.
ya Moses Bliss.
Moses Bliss, yes. That's the song I love.
Ah.
Bana lo dundo unalo hapo chiki.
Talala kidogo lakini ndio chaguo la moyo wangu.
Okay.
Jamani, for life.
Yeye mwenyewe anaipenda.
Anaipenda na nyimbo ambayo tulitumia kwenye First Dance.
Oh, kabisa.
Yeah.
Chiki amesema ni ya nani? DJ Moses for
Moses.
Moses.
life. Sio nani ule wa Nigeria.
Moses Ah.
For life. Oh,
Haya.
Sio huyo Moses ka.
Moses Bliss. Bliss anaitwa.
Bliss, yes, it's Bliss.
Yes.
Yeah.
Mi natamani kujua ratiba ya Dayna Nyange. Huwa ikoje Dayna Nyange akiamka asubuhi, yuko nyumbani, nini na nini huwa lazima anaanza nacho kifanya mpaka kufikia ile jioni, timetable yake inakuwa bana imeshiba kabisa.
Jioni. Yeah.
Bana, hii ndio timetable ya Dayna Nyange.
Kwanza kabisa mi ratiba yangu haijirudii sana, huwa mara nyingine inabadilika kwa sababu sitaki kuleta yale mambo nikiamka kwanza. Yani natandika kitanda kabla sijafanya chochote.
Ndio.
Hapana, inategemea na siku hiyo umeamkia ubavu gani.
Si ndio?
Ndio.
Ila kitu nachokijua maisha yangu yote na siku zote, ninapoamka kwanza kabla sijashika simu lazima nisali.
Ndio.
Wow.
Safi.
Hiyo yani hiyo ni lazima.
Yes.
Kwa hiyo nikiamka nitasali, nikimaliza kusali hapo unaokota simu uangalie matukio ya duniani. Uchill. Mimi napenda nikiamka nikae hata ndani ya dakika 15 nusu saa kitandani kabla sijaamka. Yaani ile time nikiamka na feel kwamba yes I'm awake. Kimaliza hapo sisi ni Waswahili lazima uende washroom.
Muhimu.
Fanye maajabu.
Na kawaida sasa hapo ndo unaweza nini nikamua nikatandika kitanda. Inategemea, labda unakuta jana nilifanya usafi wa nyumba nzima, naishi mwenyewe, siwezi kuamka asubuhi nikadeki kila siku. Huo itakuwa ni nitaamka nitadeki kitanda, nitafanya usafi kidogo pale, nitatengeneza kitanda. Baada ya hapo moja kwa moja nitaingia kujimwagia maji. Unajua inasaidiaga, unaona sasa yes nimeamka. Baada ya hapo sasa inategemea nguvu za kupika chai zipo au unywe juisi na kiforo cha wali au kama kuna vitafunio viitwe. Yani it depend. Kwa hiyo na hiyo nasema ni kwa sababu mimi nimeishi maisha ya peke yangu muda mrefu. Sikuwa na mtoto, yupo lakini yuko boarding. Sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi na ni mke, kwa hiyo najua mambo yanabadilika.
Yeah.
Lakini nikikupa ambao nimeizoea mara nyingi ni hiyo. Na labda nikisema akiwepo mume kajina haka nako ni kazuri lakini sijakazoea sana.
Taratibu Daina, taratibu.
Sisi ambao tuko umo kwa muda mrefu tunaona utazoea taratibu tu.
Hey, akiwepo yeye iwe inakuwa tofauti. Nikiamka lazima nisali, tunatumia kama nusu saa pale, tutakaa, tutaongea. Ehe, baada ya hapo yeye atainuka wa kwanza, atanitengenezea, yeye atatengeneza kahawa, mimi atanitengenezea chai.
Wacha we.
No, naomba sorry Dayna Nyange. Hebu rudia tena, baada ya kuamka mume wako mnapiga story dakika sekunde 30 dakika fulani.
Yaani hatuna muda maalum kwamba ni lazima, lakini lazima tuwe na muda wa kukaa pale. Most, yani mara nyingi utakuta, yani unajua kuna ile umeamka bado kama unahisi
Wewe nini?
Busy fulani nini?
tukihisi sasa tuko awake kabisa, atainuka yeye ni wa kwanza siku zote, yeye ataenda kutengeneza kahawa. Anapenda sana kunywa kahawa asubuhi. Kwa hiyo na mimi atanitengenezea chai. Na inategemea chai ninayoitaka. Mara nyingine naweza nikawa nishamwandalia. Unajua zile mimi saa nyingine napenda kunywa ginger tea, sijui nini. Vitu vyote vinakuwa viko, kwa hiyo anajua anakutengenezea, akija anakuja nayo, unakunywa hapo, mnapiga story.
Yeah, sure.
Hiyo ndo chai ya kitandani anakuletea.
Si ndio?
Hiyo no, hiyo ni ile tu ya ile ni ile ya kuwa ya asubuhi.
Kukuwarm up, eh? Yes.
Mmeamka mtoto
Tumeamka
Ni nini?
wangu. Mpo ndani hizo kwenye dakika 15.
Anakuletea kitandani, anajua kuna ile anasema breakfast in bed.
kitandani, ehe. Lakini hiyo ni kikombe tu cha chai, hakuna kitu kingine. Labda kama una kikeki
Simply kabisa. Yeah.
Yeah.
au una nini, kuna zile biskuti zile zinakuwa vibites vile vinakuwa yes hivyo.
Yeah.
Baada ya hapo tutaamka, mimi ndo nitatengeneza. Mara nyingi mimi nikiwa nayo tunakula brunch, hatuli ile breakfast sijui nini. Tukipika hiyo brunch yetu ambayo inakuwa imejitosheleza, ni kila hapo mpaka tena jioni ndo tunakula.
Okay.
Yeah, na I'm grateful kwa kweli. Mimi mama wangu nikiwa jikoni yeye yuko pale. Nikipika yeye anataka awe anaosha vyombo kabisa.
Safi.
Sasa mimi nilikuwa nataka hebu endelea, unapika yeye anaosha vyombo.
Mimi nikipika vyombo anaosha vyombo. Sasa Ni kitu ambacho
Mbona
Yeah.
mimi
wananiangalia mimi? Hebu
Ngoja Traveler,
No,
kuja.
subiri.
ukipika.
yeye anaosha vyombo.
Aha.
Kwa hiyo kuna wakati paka, kwa sababu naona kama yani na enjoy, lakini pia sitaki kumpa yani hiyo majukumu mengi, kwa najitahidi nikiwa napika pale pale naosha vyombo, nikiwa
Yeah.
Safi.
napika hapo hapo naosha vyombo.
Hiyo kitu cha
Yeah.
Ila tukiweka vyakula mezani tukila tukimaliza, kwa sababu amejua ninachokifanya kule, akiangalia hamna vile vyombo vya pale, yeye ndo atatoa,
msingi sana.
Okay.
Okay.
ataviosha vile vya pale, na hiyo inanifanya nakuwa na relief kwa sababu vyombo vinakuwa sio vingi, so I feel like yeah, that's good.
Yes. That's good.
Ehe.
Inapendeza vizuri.
Uko unataka kusemaje? Mbona alivyosema akipika yeye anaosha vyombo.
Ngoja Traveler awaze hicho anataka kwa sababu
Simwachii masufuria, japo hata nikimwachia anaweza, hana shida.
anaweza kuyaona.
Ila mimi hapana.
Traveler chukua.
Hiyo mkweli.
Mmeona kaka zangu, ndo maana mimi nikawakimbia.
Umeona sasa
Ndio mkweli, mimi siwezi.
Watoto wakisukuma nyie kwani mnaambiwaje?
Maana hizo ni shughuli za mwanamke hapana. Mimi hapana.
kitu kama hicho. Mimi kuna jambo ambalo nataka nilifahamu kwa Diana. Hii ni personal kidogo lakini pia na ufahamu.
Yeah.
Una mtoto mmoja wa kike?
Yes, na mtoto mmoja wa kike.
Dada mkubwa kabisa sasa hivi.
Yeah, binti. Na anamaliza form 6 mwezi wa pili
Oh yeah.
Wow.
tuna graduation.
Hongera sana.
Oh, hongera sana.
Hongera, hongera, hongera.
Makofi tafadhali.
Yeah.
Umekunja.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rahma.
Oh yeah, hongera sana.
Rahma.
Rahma, wish
Yeah.
All the best I say.
you the best, all the best, yeah.
Ai, kabisa.
Amen. Thank you.
Kabisa, kabisa. Sasa mimi nataka nifahamu ni maamuzi yako ukasema kwamba mimi siongezi mtoto wa pili kwa sasa hivi. Hukupata partner sahihi, vijana wetu wote ambao wamejaa hapa.
Yeah. Mbona ni wewe?
Au kuna matatizo, unajua matatizo ya mwili na nini na nini, kwa hiyo hakuwezeshi wewe kuendelea kwa wakati huu ambao ulikuwepo hapo kuweza kupata mtoto wa pili.
Yeah. Kiukweli kabisa mimi wanasema wakati mwingine ukijitamkia Mungu anafanya.
Yeah.
Mimi niliomba Mungu kabisa, nikasema Mungu, nilipata mtoto wa kwanza Rahma nikiwa kwenye ndoa, na nilikuwa kwenye umri ambao nilikuwa na uwezo wa kufanya makosa, lakini Mungu alinipa neema nikapata ndoa nikapata mtoto.
Yeah. Okay.
So nikajiambia kabisa, Mungu, naomba nisipate mtoto na mtu yoyote paka nipate mtoto na mume ambaye huyo ndo ninaweza nikaongeza naye watoto. Nilikuwa naogopa sana kuwa na watoto labda watatu tofauti, baba tofauti. So kwa hiyo hata kwenye mahusiano yalopita sikuwa na ile amani ambayo ilinipa utayari mimi wa kusema yes, nataka mtoto. Lakini natural kabisa nilikuwa natamani kabisa kuwa na mtoto. Na kitu ambacho kinaweza kusaidia mtu yoyote ambaye unahitaji kuwa na mtoto, usiwe mtu wa kurukaruka. Ukiwa na mahusiano labda na mtu wako mmoja, ni rahisi sana kucontrol uzazi wako. Kuna apps unakuwa nazo, unajua kabisa it's danger zone, this and this. Ukiwa na mtu mmoja, mpenzi mmoja, it's very easy. Ila ukishakuwa na mambo mengi mengi ndio uelewi changamoto.
Changamoto.
So kwangu mimi hiyo ilikuwa jambo rahisi sana.
Okay.
Yeah.
Umeona hiyo kitu?
Hiyo ni somo zuri sana.
Yeah.
Nimeipenda by the way, lakini pia ni ushauri mzuri kwa mabinti
Yeah.
Yeah.
ambao tuko nao sasa hivi. Unajikuta nilikuwa naongea sio na nani majuzi, nilikuwa unakuta kila binti mzuri sasa hizi, kila unakutana naye atakwambia tu nina mtoto.
Ah.
Yaani ana mtoto.
Yeah, kweli.
Kaka, kuna wengine ni wadogo na wana wawili.
Sio unaona hiyo kitu sio kitu kibaya kuwa na mtoto,
Yeah.
Yeah.
Lakini pia sio kitu kizuri.
lakini ni mazingira yapi ambayo umejitengenezea ili wewe uweze
Kabla ya ndoa eti eh?
Yeah, kweli kabisa.
kupata, kwa sababu mwisho siku unajikuta watoto tunawapa shida nyingi sana hapa katikati. Yani unampa mtoto matatizo ambayo ilibidi yawe ya kwako, unachukua unampa mtoto, na wakati mwingine pia unawapa shida au wazazi wako.
Unachukua wewe.
Wakati mwingine mtoto anachukua unapeleka kwa mama, wewe ulifanya starehe peke yako, unakamata mtoto unapeleka kwa mama yako, wewe unaendelea kula bata town.
Ah, so sawa.
Kuna rafiki yangu aliongea kitu jana, nakumbuka nilicheka sana, akaniambia ndio mwanzo huko na mahusiano na mtu, leo umeonana naye vizuri, kesho nakwambia tuko hapa mwanako amekumisi.
Kazi kutuma 22,500.
Mwanangu, hapo sitakukwambia mara ya kwanza.
Mudako unakuruhusu.
Nilijiuliza nini?
Anyway, ngoja tu pay bill alafu tunarudi. Nimependa sana kwamba mwanao yupo hapa.
Ah, we.
Yaani ni party ya sisi.
Mwanao analia njaa sasa hivi, mwanao anataka apate kuku.
No, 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 no. No.
Mnatuchanganya sana kiukweli kina dada jamani. Bana, tuko na DAYNA NYANGE na of course tunapiga naye story mbili tatu hapa. Dayna yuko vizuri sana this time around. Na ukitaka kujua Dayna yuko vizuri, muangalie tu vizuri ndio unajua ni mama. Ni mama yuko kwenye ndoa lakini amefanya muziki kwa muda mrefu, ame maintain. Dayna ndio mwanamke mwenye collab na Davido kama mjui.
Oh yeah, yeah.
Kwa tunarudi hapa.
Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Kwanza safi, muda wetu una mahari imemalizwa mwenzangu.
Yuko kwa ajili yako leo. Naam.
Yeah,
Maana mahari imalizwagwi. Sijui mtu akipewa akitoa hela hivi nyingine atamalizia kwenye nini? Mahari amemaliza wewe.
Amna, wanajitetea. Mi mahari alimaliza.
Okay.
Tulifanya, nafikiri ukipata nafasi kuna kavideo japo katakata niliweka, tulifanya mahari na iliisha.
Yes.
Na tulivalishana pete pale. Ila tulivalishana tarehe moja wenyewe.
Okay.
Ile ya pili ilikuwa ya wazazi. New year that was my business day.
Okay. Safi. Hivi ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia, kwa sababu sasa hivi kulikuwa kuna pressure kubwa sana kwa mabinti hao single mama na mabinti ambao kidogo age zetu ni kama age. Aging is aging, you know. Kwamba hey wewe mpaka lini utampata nani wa kukuoa? Sijui nini na nini, vitu vimekuwa ukishaolewa muda huo uliopo huyo mtoto mume wako kwa mfano anataka watoto watatu na huu umri uliopo au watoto watatu watapata vipi?
Yani
Na vitu vingine kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo ni hatred ambavyo vinawekwa kwenye akili zetu mpaka wenyewe au kweli hao wanaongea, unashangaa sasa mtu anaingia kwenye mahusiano ambao hata alikuwa hajatarajia.
vitu vingi. Nakuwa pressure.
Ni kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kiukweli kabisa usipokuwa na, yani naweza kusema ukisikiliza maneno ya watu na hizo nini, wakianza kuongelea umri, unaweza kukuta hata umri wako ni bado, lakini hizo pressures zikakuweka kichwani na ukajikuta tayari unajiona wewe uko nje ya muda.
Yeah.
Na kitu ambacho mimi naweza kusema ni bora uchelewe kuliko uende sehemu ambayo sio, kwa sababu utatoka baadaye.
Oh, yeah.
Lakini ukichelewa ukapata sehemu sahihi ni bora. Na kuipata sehemu sahihi sio kwa urembo, sio tu kwa akili zako, lakini ni kumtanguliza Mungu sana.
Oh, yeah.
I prayed yani so much kwa ajili ya my husband mpaka kumpata mume wangu. Nimeomba sana, nimesali sana, na hiyo inasaidia hata wakati mwingine bahati mbaya ukianguka sehemu ambayo sio, basi bado Mungu anakutoa. Kwa hiyo kikubwa ni hebu jaribu kuwa serious, jiwekee kama kweli unahitaji kabisa mwenza, kwa sababu mimi naamini hicho ni kitu ambacho Mungu yuko tayari kukupatia kwa wakati, kwa sababu sidhani kama Mungu anapenda tuwe tunafanya nini kukutana na watu tofauti, ni dhambi ambayo haikubariki kokote.
Yeah.
Jiwekee hata say maybe kila Jumapili mimi nafunga. I just need to find someone ambaye ni wa kwangu. Fanya hivyo kila Jumapili, maybe funga. Kabla hujalala piga goti, acha kuomba, acha kuomba kama unaomba hiyo God najua, omba na Mungu peke yako.
Unaongea na mshikaji. Yeah.
Yani kuna time mimi naamini kabisa nilikuwa nikiomba sana, afu kuna baadhi ya watu hata ukikaa ukiongea nao labda niko sana na sali hivi, yani ukiwa na Mungu sana kuna watu wanakuona kama unachanganyikiwa. Hasa ukiwa pia labda kama kuna vitu fulani haviko vile walivyokuzoea.
Sawa, yep.
So what I can say, mshirikishe Mungu sana, usitumie akili zako peke yako, na amini kila jambo lina wakati wake.
Yeah. Hakika.
Mimi nimeomba nataka mume, nataka mume mzungu, niliomba nataka atoke kwenye nchi tatu na yes, hivyo.
Mambo ya Momo haya. Kuna mtangazaji tuko naye hapa anaitwa Momo, na yeye yani plani zako na zake naona kama zinawiana.
Maombi yake ni hayo.
Naye anataka
Kwa
Okay, good.
mzungu.
Safi.
hiyo ni kuweka maombi, lakini kitu nilichokigundua nikiongea nisiongelee watu wengine, hata mimi nilikuwa nacho. Miaka kama mitatu hivi unakuta uko serious unaomba, lakini unashangaa mbona Mungu anijibu? Lakini kuna siku ambao kama mwaka juzi nilikaa nikajitafakari, yani ni kama nilikaa nikajitafakari nikakumbuka nilikuwa naomba serious, najiona niko serious lakini nilikuwa sio. Na hiyo inakuwaje? Ushawahi kuona msichana kuna time anaomba kabisa, nataka Mungu, napata mume, niko tayari, nahitaji hiki na hiki. Ukipata mchongo ukapata milioni 7, milioni 10, unasahau kuomba tena Mungu.
Najua sasa.
Yani kwa hiyo kuna time watu wanahitaji partners kwa sababu life imekuwa sio nzuri, so they just need someone.
Yeah.
Yani unajua hata kwenye hizi shida ukipata mwenzako kwa unaona, yani utayari wa nafsi unakuwa bado.
Yeah.
Hiyo kuna siku nilikaa kabisa nikajitafakari, hivi ni kweli nahitaji?
Mimi nataka mume shida hizi au unamtaka kweli kweli?
Nafsi yangu ikaniambia hapana. Lakini kuna time ambayo sasa niliingia serious kusema yes, this is the right time. Hata nikipata kitu chochote kikubwa bado I was still there.
No.
Na ndo Mungu aliponijibu.
Sana.
Oh yeah, vizuri.
Mimi nataka Ben, kama hujaenda hapo, nataka nimrudishe nyuma kidogo Dayna.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea kuhusu single mothers na namna gani wanaweza ka approach watu ili wajue sasa kama wanaingia mazima kwa wewe na mtoto wako au tunadili na wewe mtoto ataenda kwa bibi na vitu kama hivyo. Unajua zile.
Yes.
Natamani kupata experience ya Dayna Nyange. Ilikuletea hesitation, fulani hesitate kumpa taarifa mwenza wako kabla mjaenda deep kwamba una mtoto, pengine kwa sababu hayuko sio mtu wa huku na nini, wana utamaduni tofauti na vitu kama hivyo. Alilipokeaje baada ya kumpa taarifa kwamba na mtoto, na when was it? It was before labda mmekubaliana kuoana au ilikuwa ni wakati mnaingia kwenye mahusiano?
Mimi nafikiri yani kabla hata hujanijua mimi lazima ujue, kama hujanijua mimi kiundani, cha kwanza kunijua mimi ni labda jina langu ni Mwanaisha, ni mama na mtoto. That is the first thing kuliko kitu chochote kingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho akihitaji sijui plani nitakaa nitamuelezea. Yani hiyo ni package yangu. Yani hiyo ni package yangu.
I like that package.
Kitu ambacho mimi nilichelewa kumwambia na alikuja kukitafuta mwenyewe ni kwamba mimi Mwanaisha ni Dayna Nyange.
Ah.
Yes.
Kwamba hajui kama ni msanii alikuwa anajua?
Nilichelewa kumwambia kwa sababu I didn't want him to kuweka, unajua ukiwaambia watu mimi ni Dayna Nyange musicians, inatengeneza image tofauti. So I wanted to take a time ili nimwambie. Baadaye tu nilimwambia yes I'm famous but I'll explain to it more. Sijui hata alifanyaje. Akaniambia I know everything now. I was looking at you on internet na kila kitu. Kwa hiyo nikawa tu nikawa mpole. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilichelewa kumwambia, lakini vitu vingine vyote na kitu ambacho naweza kusema katika mahusiano yangu yaliyopita yote, yani mahusiano ambayo nilianza na ukweli, yani kiasi kwamba yani unajua gani?
Baada ya kuona mzungu nini ambaye anamtaka, ukaona hapa na nyoka.
No, yani kwanza he was very open to me. Hakuwa na kitu chochote. Yes, that's equal. Kwa hiyo yani
Eh?
Watu kama wa Dayna Nyange, very open.
unajua hauna kitu chochote cha kuweka. Yani mimi ni hivi na yeye ni hivi.
Yes. Ni hivi.
Kwa hiyo mkianza, yani sasa hivi hata tofauti unakaa na niwaambie kabisa it's a very good things kama umepata mtu ambaye unamwamini, especially akiwa ni mtu wa nje, be open kwenye kila kitu.
Yeah.
Kwa sababu usipokuwa hivyo kuna vitu baadaye vitakumbua. Baadaye kuna vitu vinaulizwa kwenye kuandaa makaratasi, kwenye nini, hivyo unaanza kuchanganyikiwa vitu vyote.
Macho umetoa.
Hadi unaweza ukajikuta hadi mama mwenye nyumba yako akatakiwa namba na email. Sasa wewe uliongea
Imagine.
Na hapo ulisema kwenye kuandaa makaratasi watu wajui, jamani kuna namna unahitaji passport,
vitu tofauti.
Si ndio?
unahitaji visa, unahitaji nini.
Si ndio?
Tuwe wa kweli.
Sasa unapokuwa muongo manake inakuja kwenye passport, kwenye visa.
No, niko mwenyewe.
Unajua
Wewe.
Yani mambo ni mengi, yani it feels so good.
Yeah.
Kwanza licha ya hivyo ukiwa mkweli, yani una amani,
Of course, kwa
Yes.
huanzi na mizigo.
sababu sometimes mtu anakuchukua alafu wenzetu wanajaribu kuwaza mbali. Anaanza na kuchukua mtoto wa mtu na kuleta kwao. Inatokea ghafla, unaumwa ghafla, magonjwa ambayo wakati mwingine mimi nilikuwa siyajui, labda wako na gonjwa yako uko nalo, binadamu ni mengi hatusemi.
Usemi,
Inatokea ghafla umefariki na kupeleka wapi?
Yeah.
Naanza kumrudishia nani?
Haya.
Mm-hmm.
Sasa wewe umedanganya bana, mimi sinaga ndugu. Baadaye atakuja bana, hapana, mama yake yule anakaa Mabibo.
Wewe una ndugu sasa umezaliwa wewe umekuaje wewe?
Unanielewa?
Ah.
Dayna, kuna muda unaamka mambo vipi? Yaani unaongea Kiswahili kabisa, yani kama vile uko zako Dar es Salaam Tanzania, afu unakuja kushtuka kumbe inabidi tuende hivi.
Kumbe na ndugu kizungu.
Yeah.
It happens sometimes unajisahau, yani inabidi uwe wewe afu inakuwaje?
Oya.
Mwanzoni nilikuwa na mwanzoni ile wiki ya kwanza, kwa sababu nilikuwa na muda mrefu sana sijaongea Kiingereza.
Kwa kweli mwenzangu.
Kwa hiyo kuna muda unaona kabisa kama lakini mimi naweza kusema pia nashukuru mume wangu anaongea Kiingereza, ukimsikiliza tone yake na so ile ya, unajua kuna ile British English yani.
Wasahau.
Ini.
Yeah.
Umesema? Sorry? Eh?
Yeah.
Umesema nini wewe?
Lakini yani na hata si, yani hata sijawahi kuona shida, ila kitu ambacho na yeye ni mtu wa kwanza kuanza kujifunza. Maanake uzuri mimi sikuwa na shida ya kujifunza lugha. Yeye akawa anajifunza Kiswahili after just 2 weeks akaanza kutafuta mtu wa Kiswahili, 2 weeks baada ya kukutana akaanza kutafuta na mtu anajifunza Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo yeye ana idea ya Kiswahili na nilikuwa namuonea tu kila siku tukiamka nampa vitu vitano vya kunini, vitano vya kukariri. Kwanza naweza nikamwambia mlango, door, window, nini nini, kikombe, yani vile vitu ambavyo tunatumia tumia.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukikaa hivi nikimwona amerelax sana naambia 5 things. Ah, not now.
Yeah.
Kwa anaanza kuniambia okay, door, mlango, dirisha, kikombe na kitanda ndo vilikuwa vinamchanganya.
Okay.
Kikombe, kitanda, it's just yani,
Yeah.
Safi, mimi napenda hiyo kitu. Nataka nikurudishe kwenye music kidogo kwa sababu una EP yako inaitwa Change.
yes.
Nataka tuzungumze kidogo. And by the way, hongera sana. Mimi kila nikutana nawe nakwambia wewe ni moja kati ya wanawake ambao wana collab bora na inawezekana tu hatukuzichukulia kwenye ukubwa huo na kuona watu wakimash up nazo hivyo, lakini ni kazi sana kumpata Davido na ukafanya naye kitu na ikawa kama vile ulivyo.
Yes.
Yaani kuna juhudi, nguvu, maarifa na fedha. Sio unanielewa
Yeah.
Na nyota.
vizuri nyota pia.
Maana nikaona behind the scene Davido anakuja location yani kama vile goma lake yani. Si ndio?
Mwanao tu. Kile ambacho alikifanya Chris Brown kwa Davido for the first time ndio kile ambacho alifanya Davido kwa Dayna.
Yeah. Right, yes. That's true.
Unanielewa vizuri. Davido anakuja Bongo hapa tarehe 7 kuperform.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nafikiri kwa sababu tayari yani wewe Diamond watu ambao mna collab naye hapa.
Yeah.
Unanielewa bwana.
Mm-hmm.
Kuna namna umeshamtafuta kumcheka kwa sababu matangazo ni mengi, Crown hapa tunazungumza daily, ukaona pia ni wakati, kwa sababu juzi tu hapa ametoka kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, lakini pia ni moja kati ya memba wa tuzo za Grammy, unanielewa?
Yeah. Yes.
Kwa kuna kama fursa fulani imepatikana ambayo tulishafanya kazi wakati wa nyuma, so tukikutana tena tuna uwezo wa kufanya jambo na ndo safari tukaondoka, sababu muziki ndo kazi yetu.
Yeah, lakini kusema kweli kabisa kwa sasa hivi sikuwa na uwezo wa kusema nimtafute kuongea naye kuhusu kazi, kwa sababu kwenye umekataa hujanirudisha kwenye ndoa, lakini narudi tena. Mimi ndo nilikuwa naandaa kila kitu kwenye ndoa yangu, kila kitu, kuorganize vitu vyote. So like kichwa changu yani kilikuwa kijatulia kabisa. Na yani hata sasa hivi naona ile kama na week sasa ndo at least kichwa sasa kimetulia, nirudi kuweka vitu sawa, kwa sababu kuandaa lile jambo ninaweza kuona ni dogo, lakini it's not easy. Yes, yani ilichukua muda mwingi, akili, utulivu, yani it was kitu kikubwa kweli kwangu ya.
Fuatilia michango, nani hajatoa?
Yeah, mimi sikuweka michango lakini yes, sikuweka michango.
Na mimi kila siku nawaambia ukitaka kuoa achaneni habari za michango, mnachanganya bwana.
Sikuweka michango. Yeah. Yeah, ila kuna watu wachache ambao tu they were just so nice.
Unaoa wewe.
I say, "Oh, no, sisi tutakusupport." That was good, yes.
You see? That's good.
Kwa hiyo yani sikukaa nikasema hata sasa hivi kichwa changu nianze kusema nirudi kwenye muziki kumtafuta, lakini ni jambo ambalo nimeliona na Mungu akijalia naweza nikawa part kama watu ambao watakwenda tu ku have fun na kuenjoy kwa sababu kaja kwetu, kwa sababu ni kitu kizuri.
Oh yeah, true.
Yeah.
Na nitafurahi nikiona ukienda na mumeo, itakuwa bora zaidi wewe.
Ulaya kaka.
Jamani, yuko nje.
Ah, okay.
Hata nani?
Yatakuja.
Afso kama nyewe wabongo eti, mwanangu nimeoa Kenya inabidi hata nikae miaka miwili mitatu.
Basi
Si unajua vijana. Watu wanaheshimiana, watu wanaelewana.
hilo la mwisho umesemaje?
Si unajua vijana mwanangu, afu
Hilo mnatuchanganya.
Kwa hiyo hapo kwenye nani kuna kitu ambacho nimekipata. Sasa jana mume atahamia Tanzania au wewe ndio utakayemfuata?
Tutakuwa tunakaa kote.
Okay.
Sipasha kwa nyumbani.
Kidogo kidogo.
Now ni kwa nini tumekuja na EP?
Tutakuwa tunakaa kote.
Kwa sababu moja. Niliwahi kuzungumza mtu nikamwambia wasanii wengi wanatengeneza EP, lakini wachache ambao unaweza kukuta hizo EP takriban ngoma 3 4 5 zote zinafanya vizuri kutokana labda na namna ambavyo kila mtu anajua ufanyaji wa promotion wa kazi yake.
Yes. Yes.
Umeona ni wakati sahihi wa kuja na EP na tumejiandaaje? Bongo bongo hapa nitatolea mfano.
Yeah.
Ni mtu pekee, ni Mbosso pekee yake ndio tulikuwa tunapiga kelele na Diamond Platnumz ambao unaweza ukaachia EP ya Mbosso karibu nyimbo 4 5 6 zote zinafanya vizuri.
Yes. Yeah. Zikafanya vizuri, yeah.
Ama album nyimbo 3 4 5, wengi utakuta ngoma moja inafanya vizuri, imezidi zaidi mbili.
Yeah.
Tumeona ni wakati sahihi wa kuachia EP, lakini tunawekaje nguvu kuhakikisha madudo yote, kwa sababu ni makali, yote yanafanya vizuri.
Kwanza kabisa EP imekuja yani kwa namna tofauti sana na kazi zangu zote ambazo nafanya. Kiukweli nikiongea hivi naweza kusema sio professional. Sikuwa naachia nikiwa na mipango yoyote. Mpango ulikuwa ni mmoja tu mkubwa kwamba I need two songs for my husband ambayo zitakuwa supported on my wedding, kwenye kila kitu changu. Just want kuonyesha, yani kutoa hisia zangu kwenye nyimbo zangu. It was a gift for my husband. Hizo nyimbo zote mbili, My Amen and This Love. Na baadaye wakati nilikuwa nataka kuzitumia, I feel like kwa nini nizitumie sijaziachia? Watu wanaweza wakazipenda pia, wengine wanaweza wakabarikiwa nazo wakataka kuzitumia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo ndo nikaja, nilikuwa na idea ya EP Change. Baada ya hapo nikachukua ile EP Change, kwa sababu change nilikuwa namaanisha from Miss to Mrs na maisha mengine na vitu vingine. That's the meaning of the Change EP. Kwa hiyo nikaona zile nyimbo baada ya kuwa zimekamilika nikaziweka mbili, lakini nikasema EP haiwezi kutosha ikiwa na nyimbo mbili peke yake. Nikawa katika nyimbo nilizokuwa nazo zingine, nyimbo ya Toka ambayo nimefanya na Dayo ni one of my favorite song pia, nikaona niiweke pale, niliona pia inaweza kubalance vizuri. Na ndio maana umeona EP ilitoka, yani kama imetoka EP ilitoka, itakiwa itoke siku moja kabla ya siku ya mahari, lakini ilikuja kutoka the time na post hiyo EP nilikuwa kwenye kufanywa makeup kwa ajili ya wedding yani. So I just wanted ile nyimbo zipo kwamba kwenye mahari tulikuwa tukicheza tunatumia nyimbo zo. So hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo. Kwa hiyo najua kama mipango sasa, na hapa ninavyokuambia sija broadcast, sijaifanya email ya sehemu yoyote, ila
Kwa hiyo tunaweza tukasema Change EP ni kwa ajili ya ndoa yako yani.
ilikuwa ni it was just kwangu na kwa yeyote ambaye atabarikiwa pia ni kitu kizuri, na ndio maana sasa niko hapa, lakini mipango sasa ndo inaendelea.
Yaani ndo tuanzie hapa.
Inaanzia wewe.
Eh.
sasa hivi hatuna shida sijui tena ma stream eti kwamba bana kuna laki 5 yangu hapo inabidi nije niichukue sijui nini nitaita, ashavuka huko.
Hapana, kuna namna ambavyo bado tu ukipambania, kwa sababu hata naonaga Nani ana mume wangu ni mtu ambaye ana support. Nilikuwa namuonyesha ona na hela na dola 500, oh nice. Unaona na mwenyewe anaona I'm excited nayo.
Yeah.
Bana, tunakushukuru sana Dayna. Kuna Tila yuko pale na kiukweli time yetu imekimbia, ilibidi tupige story na tumeiba mpaka muda mwingine, lakini I hope kwa mtu ambaye alikuwa anasikiliza na kutazama pia kuna vitu ameng'amua.
Yes. Yes.
Kina dada wameng'amua
Sijui Lesa alimuuliza, sorry. Sijui Lesa kama ulimuuliza, ulimwambia kwa sababu ni msimu wa mahaba atume message yoyote ile kwa mume wake kama akikutana na hiyo clip
Kwamba
na wa connect kihisia.
mtandaoni. Connect hisia kutoka Tanzania to UK, anything.
Okay. Na nahisi anaangalia sasa hivi.
Yeah.
A message from the Throne Crown Media to the world huko aliko.
This is for you. Actually, it's a message from your wife through the throne.
Through the throne.
Yeah.
Sasa itembee. Hii nafikiri hii message watu ambao wako kwenye ndoa wanaweza wakaamua kuitumia kama watahitaji kuwa connect wapenzi wao
na uka connect.
Hisia zao.
Okay, good.
hisia zao.
Oh my God. Okay.
Kamera hii hapa.
But what I can say is, hello, my wonderful husband. How are you doing? I know you're watching right now. And I'm here just want to tell you I love you so much. I'm very grateful and I feel so blessed to have you as my lifetime partner. I love you a lot. Sana zaidi. Yes.
I think
Makofi tafadhali. Hapana, hapa. Wewe. Katika vitu vyote ambavyo nimeng'amua kutoka kwa Dayna nikiwa kama
ndugu wa mume au ndugu wa mama?
hapana, mwanandoa. Unanielewa eh? Ni ile a lifetime partner. Yani a husband or a wife should be a lifetime partner.
Yeah.
So when you choose a husband or a wife, you have to think that huyu ndio lifetime partner wangu.
Yes. Time.
Kwa ukimess up bana, una ngoma gani kutoka kwenye Change P ndugu yangu?
Yes. Okay, Dio.
Okay.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.